Mwali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mama Dangote pamoja na Simba wako kule nchini Nigeria, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kwa sasa hivi tunaona Mama Dangote amekuwa ana kawaida ya kumposti Naseeb Junior randomly, na inaonekana kabisa kwamba anamkubali sana mjukuu wake huyo, na hii inamaanisha kabisa kwamba Mama Dangote anampenda zaidi Naseeb Junior na wala haigizi hata kidogo. Sasa kilichotokea baada ya kumposti Naseeb Junior, hii inamaanisha kwamba Naseeb Junior inawezekana akawa anaitwa kuelekea kwa mzee wake, ambapo Diamond Platnumz pamoja na Mama Dangote wanamuita na pia wanamuhitaji kwa sababu ni muda mrefu sana. Sasa shida inakuja pale ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch hataki kabisa mazoea kati ya Naseeb Junior pamoja na bibi yake huyo na pamoja na Diamond, kwa sababu Diamond anaonyesha tabia ambazo ni mbaya. Kwa mfano, alifuta posti ya NJ. Sasa Mama Dangote aliposti picha vizuri kabisa, alimposti Naseeb Junior pamoja na Tiffah na kuandika kwamba mahaba ndindi ndindi na damu yake. Hii ikimaanisha kwamba Diamond alikuwa anazungumza na Naseeb Junior, na tunaona kabisa kwamba katika hii simu alikuwa anaitumia Naseeb Junior pengine kuzungumza na babake, ni kwamba ni simu ambayo ilikuwa ni ya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ambaye ni mama mzazi wa Naseeb Junior, yani kwamba yeye ndiye ambaye ambaye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ndiye anayemsaidia Naseeb Junior au pengine kumsaidia hata Diamond kuzungumza na mwanae. Lakini sasa tunaona upendo haupo, na tunaona hata Naseeb Junior naye pia tunaona kama hayuko karibu sana na wazazi wake. Wazazi wake bwana kidogo wamefarakana kidogo, wamefarakana kutokana na jinsi ambavyo Mama Dangote na Diamond wanavyomtreat Tanasha Donna Oketch. Lakini pia inasemekana kwamba Naseeb Junior ni kwamba ni mtoto ambaye ni kama ndo damu ya Simba. Sasa Simba inasemekana kwamba anatamani kuonana na mwanaye, lakini sasa inaonekana kama kuna makosa fulani ambayo ameyafanya huku siku za nyuma. Makosa hayo mfano tunaona aliweza kuzinguana na Tanasha, na sasa hivi kuna Zuchu, na kibaya zaidi tunaona wako katika sintofahamu za hapa na pale. Lakini kwa Mama Dangote tunaona kama hayo hayapi nafasi sana, kwa sababu anaona kabisa kwamba Naseeb Junior ana deserve upendo kutoka kwa mama yake na kwa bibi yake, lakini pia kwa Diamond kwa sababu ni babake. Lakini sasa hivi tunaona wako kule nchini Nigeria wanaendelea na mambo yao, usio, na tunaona kuna picha moja aliposti Mama Dangote na akaandika watu makini. Akisema watu makini manake watu wanajua kitu gani ambacho wanakifanya, au sio? Lakini pia inasemekana kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Mama Dangote anatamani sana kuonana tena na Naseeb Junior pale ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaona itakapobidi. Lakini sasa je, itawezekana? Je, itawezekana? Kwa namna moja ama nyingine, je, itawezekana kwa Tanasha kumpeleka Naseeb Junior Nigeria? Kwa sababu sasa hivi yupo kule nchini Nigeria Diamond pamoja na mamake, na tunaona yuko kule, kuna EP yake, EP ya au sio, EP ya Diamond ya 4, na EP hiyo ya 4 ni kwamba anaenda kuimalizia kule nchini Nigeria. Kwa hiyo sasa baada ya kuposti picha hiyo Mama Dangote ameweza kuandika watu makini, na tunaona watu makini. Baada ya hapo Romy Jons akaandika mnaenda wapi, akaandika kupanda ndege, manake walikuwa wanaelekea kule nchini Nigeria. Mwingine akaandika kwamba mama anahitaji t-shirt ya 4, anaipataje? Nipo Mbeya Tunduma. Mwingine anasema kwamba haya, mwingine anasema kwamba watu wa 4. Mwingine akaandika uzee unakuja kimakosa.
Mwingine kaandika kwamba ila pesa nyoko, uzee kila ukimsogelea unaona sio yeye, basi unakuja kutuvaa maskini hatari. Jamani, tutafuteni pesa tusizeeke. Amesema acha wivu, hilo kwamba mzee haruhusiwi kupanda ndege, acha mama ale matunda ya kuzaa sio kunya. Hata wewe ungepata nafasi hii, nahisi hata majirani wangekoma. Haya, mwingine akaandika kwamba tena sana. Kusema mwachie mwanao nafasi awe, vitu vyote vitapita duniani. Haya, mwingine akaandika kwamba katika mambo makini naona ndo mnajiandaa kumpokea Bobrisky mtu na mwanae. Anachekesha kweli kweli. Mwingine akasema kwamba Uncle Shamte anafaidi sana. DJ mkubwa, mmemtenga DJ mkubwa Afrika Rom Jones. Mwingine kaandika kwamba kaandika nani maoni yake hapa, kaandika kwamba mshukuru Mzee Abdul alipasua makusudi. Mwingine kaandika mama na mwana. Mwingine kaandika kwamba unatembea na mama yako unashika chini, huu ni ujinga kwamba itakiwe. Mwingine sema kwamba picha ya zamani hiyo. Haya, mwingine kaandika kwamba Freemason hao wanasepa. Freemason tena. Haya, mwingine akaandika maoni yake hapa na kusema kwamba watu makini, watu makini Diamond na Mama Dangote. Sasa baada ya hapo tunaona kwa namna nyingine aliweza kumposti Tiffah, pengine namna moja ama nyingine ningeweza kusoma comment, akaandika pacha binti Nasibu. Mwingine anasema kwamba sisi tuliozaliwa siku hii tutapata ofa ya 4. Kwamba waliozaliwa kipindi hiki watapata ofa ya 4. Mwingine sema Tiffah mdogo wangu, kuna wimbo ulifanya na Dingi ulipokuja huku, je, unatoka lini? Wimbo wa Sitaki, au sio? Mwingine sema kwa hiyo Tiffah ni mdogo wako au mwanao, ila kuna watu bwana kujitia wadogo ka. Mwingine sema watu mko serious na maisha. Mwingine sema kwenye EP lazima utakuwepo. Mwingine andika du, Tiffah mdogo wangu jamani, Monty anaweza kuwa na mtoto mzee kama huyu, hawapendi ukubwa. Na wengine hawapendi ukubwa kabisa. Mwingine kaandika kwamba huyu mtoto ni damu kabisa ya babake, alafu mimi naona atakuja kuwa star mkubwa mno, Mungu ambariki, yani yupo kama mwanangu. Kuna muda huwezi amini matendo na kipaji cha mwanao. Kwa hiyo ndio hivyo, maoni yalikuwa mengi sana, lakini ndio hivyo ndivyo ambavyo Naseeb Junior alivyotua kule nchini Nigeria kuonana na baba yake, na utapenda kweli kweli. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na